Ni mwingi, unajua. Kama ulijua mwanangu ukaja na koti.
Nyama. Subiri basi kwanza. Kofia si unachukua?
Unaona unyama ulivyotulia. Unyama ni mwingi. Na kikoti hiki mwanangu. Oa we. Oa we. Ukisikia unyama, umeona? Unyama ni mwingi. Weka.
Mtu anataka na viatu au si?
Na laba mwanangu. Si unajua nikipigilia hapo chini nini? Na kwa unyama.
Hii kofia unatembea nayo kutoka hapa.
Na natoka hivi kabisa.
Ah, yaani ukitoka hapa si unakuwa unavaa moja kwa moja ni kama umekuja dukani.
Hii haina haja ya kubadilisha. Yaani hapa hapa imekaa nini?
Ah, kwa hiyo ulipotoka home tu hivi moja kwa moja ukajua unakuja kwa designer yako tu unapata kila kitu.
Mimi sikupingi.
Hii kofia mwanangu nimeipata mbali sana hii.
Hii.
Nimechukua Mlimani City hiyo.
Ah, hii.
Hiyo Mlimani City hiyo ina mpaka nani chake, receipt yake. Mlimani City hiyo. 47. 47 10,000 14.
Ah, ndo maana imetulia nini, si unajua imekaa.
Imenunuliwa hiyo.
Ya.
Kuona hii jinsi unavaa kabisa.
Ya, hii navaa, napiga na hii utawala.
Lakini jua
Ah, fashion.
fashion. Ah, hii haipendi sana majasho hii. Unatembea umbali mrefu?
Hamna kidogo tu. Nyama ni mwingi, nikisema nipige hii hata sema.
Au usifanye hivyo sasa, usifanye hivyo. Sema usifanye hiki kiatu hiki. Yaani kama unataka nini unalegeza kamba hivi. Si unajua bei yake hiki kiatu? Ah. Hiki kiatu 180 mwanangu, hiki kwa Azizi pale. Kwa hiyo hii unafanya hivi. Sio unafanya hivi tu, unaweza kujikuta unachomoa hii.
Ah, okay.
Sawa?
Sawa.
Yaani taratibu tu. Na angalia unavyotembea navyo hivyo. Kuna sehemu sio lazima upite navyo. Ah, sasa usiweke hivyo. Ujue hata kama kitu sio cha kwako unatakiwa uwe mstaarabu. Huwezi kuweka kitu hivi. Au unatokea kinapasuka. Au kwa sababu hujanunua wewe. Yaani wewe unashindwa kuweka hivi kwa utaratibu kabisa.
Ah, si unajua tena blaza.
Usifanye kitu mpaka mtu mwenyewe alonunua roho inamuuma. Kamba nimekwambia kunjua taratibu.
Ah, hivi eh. Taratibu hivi.
Oya, oya, oya. Vipi? Vaa taratibu sasa bwana. Sasa taratibu sasa kumbe. Fungua kamba. Taratibu sasa.
Ndio hivi.
Ndio unaenda taratibu. Usilazimishe imekaa.
Umeona ilivyotulia? Unyama.
Hichi si kidole. Funga taratibu. Usilazimishe sasa. Funga taratibu hivi. Kunjua kamba unafunga taratibu.
Au ngoja nivae
180,000 iko kwa Azizi. Kina risiti. Usilazimishe kiatu utachana mzee, taratibu.
Hivi.
Hivyo hivyo. Ala mwanangu unavuta yani kama kiatu fulani hivi cha ajabu ajabu. Brother, hiyo 180,000 na risiti hiyo.
Wewe nende na utaratibu hivi.
Kamba zake vuta taratibu.
Hivi.
Usikaze sana. Unaelekea wapi umesema?
Ingia town hapo.
Unaingia town.
Hizi sendo mimi nakuachia.
Ngoja.
Utazipitia.
Yaani unaelekea town? Si ndio hivi yani umechukua kofia hii na kiatu unaingia navyo town.
Unajua kuna kipati fulani hivi.
Ah, unaenda kwenye party.
Ya mwanangu Asha pi. Kuna mwanangu Asha pi ana kipati, si unajua?
Baridi basi.
Anapa utawala hapa, si unajua? Pati nini matozi kibao.
Haina noma.
Mwendo wa kudance na kubang. Hivi mwanangu.
Au je. Subiri. Au kama unasikia kitu wenzetu. Mimi nitakuwa naviangalia hivyo wenzetu, maana naona unavyopiga piga utakuja kuvichubua. Wenzetu. Wewe usiende kwenye party?
Naenda kwenye party.
Mimi naenda kuangalia vitu vyangu kwa sababu hapa tu ushaanza kuvipiga piga hivi viatu, ukivichubua. Mimi naangalia vitu vyangu. Au chagua moja, kama mimi siendi vitu vyangu acha. Chagua moja.